Si kuna wanaume wameoa wakaenda nje kufanya kazi, kuna na wanawake wameolewa wakaenda nje kufanya kazi. Huyu ni kinyume, badala ya mume akafanye kazi mke abakie hapa. Mume uko hapa, mke ndo ameenda. Je, yafaa wanawake kwenda kufanya kazi nde? Wallahi hili ni suala lina utata sana sana sana. Wajua, tukija in general mwanamke kufanya kazi kuna zikwazo, lazima ile mazingira atakao kuyafanya kazi na shida. Jamanini, angaliani katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu atuelezea katika wale banati Shuaib waliambiwa walisemaje walipoulizwa na Nabii Allah Musa? Qalata la nasqi qalata la nasqi hatta yasdira ar-ri'a'u wa abuna, manake hatuna wa kutuangalia, wewe umeolewa. Sikiza, sikiza Qur'ani. Qalata, kwa nini nyinyi muko hapa? Mazingira hayakuzoea kuona wanawake nje wakitunga nini mbuzi. Mbona mumekaa tu? La, tumekaa kando, wanaume wafanye shughuli yao, wakimaliza ndio na sisi twende. Ina maana mwanamke kiegezo cha kwanza kazi yake iwe mahala hakuna tangamano na nani, wate wanushe mbuzi wao, wakimaliza na sisi tutakwenda kunusha mbuzi. Sasa ndiyo hili la kunielezea kwamba nyinyi mtonisha bahati. Kwa nini muje nyinyi kama wanawake? Wa abuna sheikhun kabir, sisi hatuna mtu wa kutusimamia, babetu mtu mzima, hatuna ndugu wa kiume, tutakula wapi? Tuna shida, tuna haja, tuna dharura. Wewe umeolewa, huna kuangalia? Kama umeolewa kwa kutamani kuolewa, ukamwambia mume ndo maikoko kuni, mwaiwa lugha hiyo, maikoko kuni koko, yani ndo wewe tu kula juu yangu, kama ile neno ule lala juu yangu, mambo yote juu yangu. Yani mke amekwambia mimi njoo ni stiri, mimi sina kazi, wewe usijali, nitakulisha mimi. Lakini sasa mke mwenyewe alikwambia namna hiyo, ni maana yeye atakwenda kufanya kazi si, na wewe usifanye kazi. Kwa hiyo mwanzo mazingira, atafanya kazi wapi? Kisha shida ipi mpelekeao? Leo kuna wanawake wangapi hufanya kazi na kwao senti tele kwa tele, lakini wapenda ile mambo ya kutangamana tangamana na wanaume. Lakini ikiwa shida ya senti hakuna, wallahi kwao senti pika pika, babake tajiri, mume wake tajiri, hela we mume wako tajiri ufanye pata hiyo na wewe mume tajiri ukamwata na mkeo wafanya kazi. Jamani, ni mke hakuumbwa kufanya kazi ya nje, ameumbwa kufanyia kazi wewe ya ndani tu. Mke huharibika kisaikolojia ikiwa atafanya kazi nje, mara huyu mwambia huku, mara huyu mwambia huku, mara humfanyia tashtiti lile bongo lake. Wajua Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanaume, mwanamume aweza kufocus, hawezi kufocus mambo zaidi ya mawili matatu at the same time, lakini mwanamke aweza huku azungumza na simu, huku angalia kipindi, huku kata chari, huku msotesha kijana katika bongo lake ana zao ya nne aweza kuzifanya. Sasa lakini hizi zao ya nne Mungu akamjalia yeye atulie, kwa sababu haiwezekani wewe kuwa crazy mara moja. Wewe mume amekufanya utoke nje, akakufanya bongo lako liweze kuwa na concentration kwa jambo moja. Nenda wewe mwanamume mwambie to bwana, samahani, nataka kwa sikujui humwambia nini. Lakini mwanamke utasikia nakusikia pale kusema wewe angalia TV, TV naangalia, lakini na wewe nakusikia. Wewe ushika na simu na simu pia namsikia. Ha!
Na ile mambo ya Nabii Allah Yusuf ale sijui alikuwa kwa kimwona Yusuf akijikata, ile Mungu tu ametaka kuieta. Lakini mwanamke anaweza kukatia, licha kukata kitunguu, akakukatia nyama ya kima yote mwanzo mpaka mwisho, na hukuangalia hata habari haangalii, hata habari hana, na asijikate hata ukucha. Kwa hiyo mwanamke ana dhawabit, ana mipangilio, amepangiliwa mpaka kufanya kazi. Na leo tumetiwa fikra kwamba mwanamke ambaye hafanyi kazi huyo na shazatun fil mujtama, yani ni mtu uko out of sight, out of mind, yani ni mwanamke ambaye kwamba bado amechelewa katika jamii, yuko nyuma kimaendeleo. Ina maana Nana Khadija hakuendelea, Nana Amina hakuendelea, Nana Asia hakuendelea, Nana Mariam hakuendelea, Nana Fatima alayha salam hakuendelea. Walioendelea ni hawa wetu wa kupigana makofi na kupigana nduru kwenye majukwaa na kwenye pigana zikumbo na makamama kwenye shughuli haya na haya. Hawa ndio walioendelea. Nasallallahu salama wal afia. Wewe angalia hata ile rujula kwa wanaume imepungua. Unajua kuna dhakar na rajul. Rujula. Rujula ni wewe angalia ule simba wa mwitu, simba wa mwitu ankuwa yeye nyinyi, na simba ule wa park. Ule wa park ankula hiyo, ule wa park ule wa simba wa sarakasi ule. Ule simba wa sarakasi na ule simba marara lile uko mwituni. Upi akimwona mtu wa hamtaka? Ule wa mwituni, au sio? Kwa sababu hajazoea kuona nini? Watu. Na sisi zamani ilikuwa namna hiyo. Mtu amuonao mwanamke takumla mzima mzima. Lakini siku hizi tunaweza kupishana na wanawake, manake hata wanaume wengine hunuka itela kike. Hawa wanaume wengine ukiketi nao utasikia harufu za kike kwao, kwa wingi wa kutangamana tangamana na wanawake. Zamani ilikuwa mwanamke hatoki. Kwa hiyo atokae kwenye wanawake huyo apitapo mahala kila mmoja sikia harufu nzuri, manake ameisikia harufu hakuizoea. Lakini sasa upitapo wanawake wengi kushinda we kwenye matatu utaikwa huku na huku, huku mke huku mke, wataka utaki, ukawa kuzunguka huku kuzungukiki, kuzunguka huku kuzungukiki, hatari. Kwenye lifti ukiingia msongamano wa wanawake, kwenye feri ukiingia msongamano. Yaani wewe utaambatanishwa na wanawake utake usitake. Hiyo swaumu sisi hendraiye pale feri ya Rabistara. Ha? Ha? Eh. Ah, si nyufa imevundika haswa, unena swaumu imeyanyufa. Zamani ilikuwa ina nyufa, sasa imevundika vundika haswa. Nasallallahu salama wa afia. Yaani tumekwenda kutiwatiwa wanawake ni muhimu katika mpaka na wanawake nao wamekuwa. Kwa hiyo hawa wanawake pia wamekwenda kudanganywa. Ile mwanamke kwenda kuomba yeye kwamba ataka haki zake, ni kwamba yeye kama mwanamke hayapewa haki zake, au kusema mwanamke bwana tunataka asibaguliwe. Wajua ukimwambia mtu tunataka tusibaguliwe, ni kwamba ushakubali kwamba wewe na yeye si sawa, ushakubali. Ushakubali. Ile kumwambia mtu tu bwana tunataka haki zetu msitubague, washakubali kwamba sisi na wao si sawa. Wallahi, somo la kuwaelezea wanawake mpaka wakakinai wakajua kwamba ni kwa mtazamo gani, ni kwa mpangilio gani. Mimi nimeelezea darasa kamili sharuti za mwanamke kufanya kazi, ni sharti gani mpaka mwanamke ataruhusiwa afanye kazi kama mwanamke, lakini yasikitisha. Sasa huyu ameuliza hapa, mwanamke kwenda kufanya kazi nje, ikiwa kuna dharura, ikiwa kuna haja, ikiwa kuna shida, na atasafiri na maharimu, na ile kazi yastahiki ya mwanamke kuifanya kazi kama ile, ataruhusiwa. Sasa ikiwa na hana mwenye kumwangalia, ikiwa anaye mwenye kumwangalia, afadhali akinai kwa kile kichache atakachokipata kuliko fitna ya ulimwengu atakaokuipata. Afadhali akinai kwa kile kichache atakao. Jamani, ni wazazi wetu wametulea kwa dhiki, wazazi wetu wametumia.
Wametuea, wengine wameewa kwa kuzanya zia za makarai, wengine wameewa kwa kuzanya vifuvu, wengine wameewa kwa kuna nazi. Yani wameea watoto wao kwa shida, lakini hawakutoka majumbani mwao. Leo kila mmoja ataka yeye mtu nyumba, hata kusaidiana na mume wangu maisha. Maisha gani mtaka kusaidiana wewe naye? Saidianani kusubiri, saidianani kumcha Mungu, saidianani kufanya ibada. Hayo ndio ataka kusaidiana. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wataawanu alal birri wa taqwa. Ni kusaidiana maisha tu. Kama sisi shida yetu maisha, shida yetu sisi ni ibada, shida yetu sisi ni taa, shida yetu sisi ni kuwa mbali na maasi. Hii ndio shida yetu. Lakini shida yetu si maisha. Mwenye maisha mazuri takufa, asokuwa na maisha mazuri pia suala. Lakini je, baada ya maisha haya una maisha gani huko? Hapo jiulize, unayo maisha mazuri huko? Unaye wa kukusaidia maisha mazuri huko? Hapo ndipo tujiulize. Naam.